E bwana, vuta ni kuvute ambayo inaendelea kati ya sakata la Ibraah pamoja na Harmonize limewafanya watu wengi sana waweze kutoka na kuzungumza, lakini kila mtu amekuwa akichangia yake kwa upande wake, yale ambayo anaona kwa upande wake atakuwa sawa. Lakini sasa mapema siku ya leo bana, DC Mwijaku ameweza kutoka pia na kuweza kuja kuchangia kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii mara baada tu ya Ibraah kutoka na kuweza kuzungumza kwamba anatamani kuondoka Konde Gang, lakini Harmonize anataka bilioni 1. Sasa mapema siku ya leo DC Mwijaku ameweza kushuti video clip kidogo ambayo ameweza kuipandisha katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo amesambaza katika ukurasa huo na kuandika caption ambayo inasema kwamba nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kwamba Konde amemuomba Ibraah kiasi cha shilingi bilioni 1. Najua linapokuja swala la pesa Konde apendi kujihusisha, sababu anajua pesa ni ibilisi kubwa sana. Ibraah mdogo wangu, wewe ni mkubwa sana na kwa sasa kila mtu anatamani uwe sehemu yake. Chagua marafiki, chagua watu sahihi, kisha kaongee na management, milango iko wazi pale Konde Gang. E bana, huo ndo ushauri ambao ameweza kutoa DC Mwijaku kwenda kwa Ibraah, ambapo anasema kwamba yeye anadhani atakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kwamba Harmonize anataka bilioni 1 ili tu Ibraah aweze kutoka pale Konde Gang. E bwana, mtazamo wako ni upi? Hebu msikie DC Mwijaku hapa anachokizungumza. Baada ya hapo, wewe andika comment yako, mimi nitakuja kuisoma, lakini usisahau kwamba hii ni Docho TV, mimi naitwa Docho JR.
E bwana, sakata la Ibraah limenifanya nishughulike kidogo, lakini naomba niseme kwanza kitu kimoja. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kuwa Harmonize amemuomba Ibraah shilingi bilioni 1. Ni mtu wa mwisho kabisa kukubali. Kwa life alopitia Harmonize, kwa maisha alopitia Harmonize, simuoni Harmonize akimuomba Ibraah shilingi bilioni 1 ili avunje mkataba. Jinsi Harmonize alivyopambana na Ibraah, jinsi Harmonize alivyoinvest kwa Ibraah, jinsi Harmonize alivyomtengeneza brand ya Ibraah kuwa kubwa kupitia sisi na kupitia washikaji zake wa karibu. Naogopa na sitaki kuamini uzushi ambao inasemekana kuwa Ibraah ameombwa bilioni 1 kuvunja mkataba. Nakataa. Ibraah ni msanii mkubwa. Ibraah ameanza ku take over sasa hivi. Ibraah ameanza kuonyesha ukali wake sasa hivi. Ibraah ameanza kupata riziki kuanzia mwaka jana mwezi wa 10 ameanza kupenetrate kwenye jamii na anaonekana anafanya vizuri. Siamini kama Harmonize anaweza kaomba bilioni 1, ila naamini kwenye mazungumzo ya Ibraah kuna kipengele kakiruka. Yaani kwenye mazungumzo ya Ibraah kuna kipengele kakiruka, kwa sababu hit song yake Ibraah Copy and Paste ni moja kati ya hit song. Kabla hajarelease hii ngoma, Ibraah alikuwa mtu wa kwanza kwenda kwa Harmonize kumsikilizisha ngoma zaidi ya moja, yeye akaichagua hiyo na Harmonize akampa hela ya kushuti video ya hit song yake ya Copy and Paste. Siamini kabisa kama Harmonize anaweza akamwomba bilioni 1 Ibraah, ila naamini Ibraah kuna vipengele anaviruka kupitia makubaliano yake yeye na Konde Gang. Nachoamini kuwa Ibraah, kaa zungumza na viongozi wako. Kama una mtu nyuma ambaye anataka kusimamia kazi yako, kaa zungumza na viongozi wako, azungumze na management ya Konde Gang. Unaweza ukatoka Konde Gang peaceful pasi na kulipa hela yote ambayo sasa hivi unahangaika kuichangisha. Siamini Harmonize kutaka shilingi bilioni 1. Katika nafsi yangu nimeishi na Harmonize takriban miaka 10. Siamini Harmonize ataomba bilioni 1, ila naamini kwenye kumruhusu mtu kwenda kwa makubaliano. Kwa hiyo Ibraah, nikuombe, kama una management, kama una watu yuko nyuma yako wanataka kusimamia, waambie wakaongee na Jembe, wakaongee na Chopa. Hakuna kinachoshindikana kabisa, na watakurelease, utakuwa free. Lakini siamini Harmonize anaweza kaomba bilioni 1. Trust me. Fuata utaratibu Ibraah, you are a big brand. Tumekutengeneza kwa gharama kubwa. You are a big superstar. Tafuta management ikae chini. Naamini kwenye uwezo wako, you'll make it. Lakini usipakaze ubaya kwa mtu ambaye amewekeza kwako. Don't ever. Dhambi mbaya sana hii mdogo wangu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hala!